Naam, nakukaribisha sana katika wasaa huu kukujuza yale yaliyojiri katika siku ya leo, Sabato ya pekee ambao imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani Sumbawanga mjini. Tumekuwa na uzinduzi wa kitabu cha neno cha maneno ya matumaini. Kitabu hiki kimekusudiwa kugawiwa kwa watu mbalimbali, kwa sababu katika dunia hii watu walio wengi wamechoka, wamekatishwa tamaa, mambo magumu, mambo mbalimbali ambayo kiuhalisia kila mmoja amekosa matumaini. Kitabu hiki kwa kila mmoja wetu ambaye atakipata na kukisoma kwa fasaha ataweza kukielewa na pia kitamtia moyo na matumaini kwa ajili ya uzima wa milele. Na tumekuwa na maandamano katika mji huu wa Sumbawanga, na walio wengi wamepokea vitabu hivi. Wengi wamekuwa na shauku nyingi sana ya kusoma, lakini pia washiriki katika manispaa hii ya Sumbawanga ambao wamekusanyika katika mitaa ya uwanja wa ndege, mtaa wa Sumbawanga, mtaa wa Katalamba, mtaa wa Chanji na pembezoni katika mji huu wa Sumbawanga, washiriki wamekuja na kujitoa kuhudhuria kuona tukio hili adhimu kwa ajili ya jina la utukufu wa Mungu. Walio wengi wamekuwa na shauku na kuahidi kwamba watagawa vitabu, watanunua kwanza vitabu vyao wenyewe kwa ajili ya kusoma, lakini pia watanunua kwa ajili ya kuwagawia watu wengine. Na sasa twende ukaone jinsi ambavyo matukio haya yalikuwa yakifanyika. Naam, hayo ndiyo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika mji huu. Watu mbalimbali jinsi kama unavyoona wamepokea hayo machapisho, na walio wengi wamekuwa na shauku sana, hata watoto wadogo, na ujumbe ambao kanisa la Mungu na mabango ambayo wajumbe wa Mungu wameyabeba ndio kama hivyo ambavyo unayaona hapo. Ndiyo, hayo ndiyo yaliyojiri katika uzinduzi na maandamano ambayo yamefanyika, watu wakigawiwa katika mji huu.